Jaji Kiano na Jaji Rumisha ambaye tulifanya kwa njia ya visual. Mashauri yaliyopo ni mashauri matatu ya mteja wetu Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa Kisesa, ambaye msingi wa mashauri yetu mawili ni ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge na moja ni la wakulima, na yote yanahusiana na swala la sukari, vibali vya sukari na masuala ya uingizaji na uingizaji wa sukari. Ni kesi za kikatiba ambazo moja ya hoja mbalimbali ambazo mteja wetu kupitia kesi hizi anaitaka mahakama ijibu ni kuhusu uhalali wa utolewaji wa vibali hivi, madhara yake kwa uchumi wa nchi na ajira, lakini kwa mapana zaidi uhalali na usalama wa sukari inayoingizwa nchini kama inafuata taratibu za kiafya na taratibu zilizowekwa kimataifa kuhusu uingizaji wa vyakula au bidhaa kama sukari, lakini vile vile kupata majibu au majawabu kama ilikuwa sahihi kwa misamaha iliyotoka ambayo kwa kiasi kikubwa inagusa billions of shillings ambayo mteja wetu anaamini zinatakiwa kuingia kama kodi au tozo, kwa hiyo hazikutakiwa kusamehewa na usamehaji ule haukuzingatia utaratibu. Kwa hiyo sisi jopo la mawakili tukiongeza na mawakili Mpoki Kaba, Rugemeleza Nshala, John Seka, mimi Boniface Mwabukusi, Ferdinand Makore na msomi wakili Kilato, tunamwakilisha mteja wetu kuwasilisha hoja zake mbele ya mahakama, na nia kubwa ya mteja wetu ni kutekeleza haki za ulinzi wa taifa na usimamizi wa sheria chini ya ibara ya 26 ya katiba. Watu wote wastaarabu wenye akili timamu huzitumia mahakama ili kuweza kupima matendo mbalimbali ya watawala yanayofanyika katika mihimili yao au katika mamlaka zao za kiutawala. Kwa hiyo tukiona mheshimiwa mbunge anakuja, nia yake njema ni kuhakikisha kwamba tunaweka kipimo kilichostahili cha uwajibikaji katika sekta ya umma na kuhakikisha kwamba vitendo vya viongozi wanaochaguliwa au kuteuliwa wanatekeleza kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mteja wetu yupo na ametekeleza wajibu huu kikatiba na ni haki yake ya kikatiba, na ni kesi muhimu ambazo ni vizuri Watanzania mufike ili muweze kusikia hoja zake ni zipi ambazo labda nyingi mlitakiwa mzisikie bungeni, lakini badala ya bunge kumpa fursa mteja wetu kuwasilisha moja ya kesi tunazolalamika ni mbunge wetu, badala ya kupewa fursa ya kuwasilisha hoja zake zikatafutwa sababu za kumzuia kutokuleta hoja zake bungeni. Kwa hiyo akanyamazishwa, Watanzania wasijue. Kwa hiyo kupitia mahakama mteja wetu ataanzia pale alipoishia bungeni. Na hapa ni majibizano ya kisheria ambayo nia yetu tupate majibu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huyu ni mbunge wa CCM, lakini anajua kwamba taifa ni kitu cha msingi, utaifa ni kitu cha msingi, na usalama wa Watanzania ni kitu cha msingi. Lakini vile vile kushiriki katika ulinzi wa mapato kupitia mamlaka zetu za kisheria. Ndio maana maombi ya mteja wetu, anaomba kodi ambayo mteja wetu anaamini iliyotakiwa ikusanywe, mahakama itoe amri wote waliofaidika na msamaha huo usio halali Kodi hiyo ipelekwe TRA kwa mujibu wa utaratibu, ili ikawahudumia Watanzania kwenye madawa, ikawahudumie kwenye barabara, ikawahudumie kwenye miundombinu. Ndio maombi ya mteja wetu. Hana lolote binafsi analolitaka au utukufu binafsi anaoutaka kupitia mashauri haya. Kwa hiyo kimsingi tuna kesi tatu, ambayo moja ni dhidi ya spika wa bunge na mwanasheria mkuu, kwa sababu spika mteja wetu analalamikia kwa kutokufuata taratibu na kutokuzingatia kanuni za kudumu za bunge katika mchakato mzima wa kushughulikia kile walichokiita mteja wetu kuongea na wanahabari badala ya kupeleka nyaraka kwa spika. Kwa hiyo hoja hiyo ndio ya msingi, lakini na vifungu vilivyotumika kumwajibisha mteja wetu havikufuatwa kwa usahihi na havikuzingatia aina ya tuhuma na makosa alionayo mteja wetu. Katika swala la uingizaji wa sukari, kinacholalamikiwa ni misamaha ya kodi na tozo, lakini vile vile swala la usalama wa chakula kile kwa vibali kutoka mamlaka husika kutozingatiwa taratibu zake, vibali vya afya, usalama wa sukari inayokuja nchini. Jambo lingine ni soko na viwanda vya ndani na ajira za wazawa, kwamba tunaporuhusu sukari za kigeni kuingizwa nchini bila kuweka utaratibu, maana yake tuna stagnate utaratibu wa ndani wa nchi, jambo litakalo in the long run litarudisha nchi yetu kuwa mlaji, kuongeza matumizi ya dola kwenye kuagiza vitu ambavyo vingepatikana ndani ya nchi na kuzuia uwekezaji ambao ungezalisha ajira na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa mambo ambayo tunaweza tukayamudu ndani ya nchi. Kwa hiyo mteja wetu, moja ya shauri hili ni kutaka kunusuru matumizi makubwa ya fedha za kigeni kwa kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika, lakini katika namna ambayo inaathiri au itaathiri huko tuendako uwezo wa nchi katika kujimudu katika uhimilifu wa fedha za kigeni. Kwa hiyo ni kesi za kizalendo, ni kesi za kitaifa, ni kesi za kikatiba. Mteja wetu mnamuona. Kwa hiyo Watanzania popote pale mlipo, mchangieni, muwezesheni, hakikisheni anaweza kufika mahakamani. Amepoteza mafao kadhaa bungeni kwa kuondolewa kwenye vikao kinyume cha sheria. Angeweza kukaa kimya tu na kushangilia, lakini kwa sababu ya upendo kwa Watanzania na upendo kwa taifa lake. Asanteni sana. Na kuna nyingine ambayo imeletwa na wakulima, nimekumbushwa. Hii ya wakulima wao wanalalamikia. Unajua, tunapoingiza sukari ya kigeni tunadhibiti uwezo wa viwanda vyetu vya ndani katika mauzo, kwa sababu wanakuwa hawawezi kushindana kwenye soko, na wakishapoteza uwezo wa kuuza hawawezi kwenda kununua sukari bora kwa miwa, kuweza kununua miwa kwa ajili ya uzalishaji wa sukari bora ya ndani kwa wakulima. Kwa hiyo moja ya madhara ya kutoa ruksa au kuingiza sukari bila kucontrol lile hitaji la ndani ni kuathiri wakulima wetu wadogo wadogo ambao kazi hii ni kazi yao halali kikatiba, ni kazi inayowaingizia kipato na kuwafanya waishi na kupata kipato kama binadamu. Lakini kwa uamuzi huu na ukiachwa jinsi ulivyo, ndani ya kipindi kichache sekta ya kilimo kwenye upande wa wakulima wa miwa itaathirika kwa namna isiyoweza kurekebishika, na mwisho wa siku tutaongeza tatizo la ajira ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo moja ya kesi wanayoleta ni kujaribu kulinda kilimo, kulinda wakulima, lakini kulinda ajira na soko la ndani vile vile. Asanteni sana.